Ndugu zangu, karibuni sana. Leo tumeita hapa, tulitaka tuje kuzungumzia zaidi production ambayo tunakwenda kuifanya ya hiyo series ambayo itawahusisha wanamuziki na wasanii wa filamu Tanzania. Na imetengenezwa kazi mahususi kabisa kwa ajili ya kwenda katika level nyingine ya kimataifa. Tumeona nchi yetu tangu imeanza mwamko wa filamu na wa muziki, wenzetu wa muziki kidogo wamekwenda mbali, ila filamu kidogo tumekuwa nyuma katika ukilinganisha na nchi za Kenya, Uganda, ama Rwanda wapi. Kwa hiyo tumesema huu ni wakati wetu sasa kuhakikisha tuende katika level nyingine. Kwa hiyo tumejaribu kuwahusisha wanamuziki hapa, kama mnavyoona tunaye Mwana FA, yeye katika Bongo Flava siwezi, historia yake ni kubwa sana. Tasnia ya muziki mpaka hapa ilipomfikia na mchango wake mkubwa sana. Na P-Funk pia kadhalika, nikianza kumzungumzia hapo, ukitaja maproducer wawili wakubwa na yeye ni mmoja wapo kama vile Mwana FA. Kwa hiyo tunategemea utakuwa na content moja kubwa sana ambayo tutashirikisha watu wote, na kazi yetu itahusisha zaidi wasanii wachanga na wale wakongwe katika hizo, ili kuweza kupata mchanganyiko ambao uko mzuri zaidi, kazi yetu iweze kwenda mbali zaidi.
Swala la kuunganisha filamu na muziki kwa pamoja italeta, unaweza kusema, utofauti kidogo kutokana na kama mtu mzima alivyosema hapa, marketing ya muziki wetu umekuwa, lakini filamu bado kama ina drag nyuma. So tukiunganisha hivi vitu viwili na tukatumia ujuzi na utaalamu ambao tunao upande wa the production itself, jinsi tutavyo shoot, tumeangalia mapungufu ya series, movies zetu za kibongo. Mimi binafsi siongei kwa niaba yake yeye, naona kuna acting watu wana over exaggerate, naona kuna production angles, shots zinavyochukuliwa, colors, props, preparation, inakuwa kama watu wanaharakisha sijui. So maswala hayo yote tutayazingatia, na pia Tanzania hapa, tuseme Dar es Salaam, kuna watu wengi wana ujuzi, watu wa lighting, watu wa DOP, cameras, sound, directing, kama mtu mzima hapa. Tukiweza tukawatumia watu kama hawa kwa pamoja, I think we can come up with something amazing. Tatizo Tanzania hapa tumejiweka kune makundi, so sisi tuko wazi na tuko ready ku outsource pia, just to make sure tuna have the best production possible kuweza kuipeleka hii kitu kuna level nyingine. Upande wangu mimi wa mziki niko very excited na swala la kuweza kutafuta, labda naruka, lakini kutafuta wasanii chipkizi. Msanii anaigiza, huyo huyo atauigiza atakuwa ni mwimbaji wa ukweli, sio kwamba mtu anaigiza anaimba alafu mtu mwingine ndio ameimba. Kuna series huyo huyo anaoigiza kama msanii ni actually ni msanii chipkizi. So hapa tutachofanya, tunafungua milango kwa vijana pia, career zao zitabebwa na kitu kama hiki. Ataanza anakuwa hajulikani kupitia series zetu, anakuja kuwa msanii mkubwa, anaweza kawa hadi wa kimataifa kwa malengo yetu, na sio mmoja, kwa sababu iko base na mziki, mapenzi na maisha. So kutakuwa na wasanii wengi na wasanii wetu ambao majina makubwa pia wataonekana mule, waigizaji wetu wakubwa ambao ma legendary au kwa sasa hivi wanaofanya vizuri watakuwepo. Pia tumefungua milango pia kwa auditions, tutafanya auditions na chipukizi wengi wataweza kuja kufanya auditions na kuweza kuonekana humo.
Mi kilichokuwa kinanisumbua kwa muda mrefu na nimekuwa nikijadiliana na Mtitu na P-Funk hapa ni jinsi ambavyo nafikiri tuna nyenzo zote za kufanya movies nzuri, series nzuri, na tunashindwa kulifanya hilo swala. Kwamba tuna actors na actresses wazuri sana, tuna directors wazuri sana, tuna mziki mzuri sana. Kwa nini tunatengeneza movies ama series ziko rahisi rahisi? Utakuta kuna wimbo tu umechukuliwa hivi mtoni umewekwa kwenye movie hapa, unasikitika kwamba bwana, ili pengine halijajulikana tu, lakini mtu anaweza kushtakiwa hapa ikawa matatizo makubwa. Na kama ambavyo anasema P, vitu vingi vilikuwa vinakuwa over exaggerated kwenye ku-act. Ni vitu ambavyo kuna madirector wangeweza kuvielekeza, bwana, hii haitakiwi kuwa hivi, kunatakiwa kuwa na ukweli ambao una display katika, hata wakati wa movies na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivi vitu vyote tunavizingatia, tunaingia studio kabisa kufanya album ya soundtrack kabisa ya the whole series.
Kwa hiyo tunataka kupata kile kitu proper kabisa, muunganiko wa filamu na muziki na production ya hali ya juu kabisa. Kwa hiyo I hope hiki kitu kitakuwa sio tu kwamba ni series zetu peke yake hii moja na zinazofuata, lakini itakuwa njia na itaset mwelekeo mzima wa sekta ya filamu na muziki kwa nchi yetu.